Elewa jambo hili rafiki yangu. Kumbuka, kusudi kwenye maisha yako hulinda maisha yako, na ili kusudi lilinde maisha yako lazima uwe ni mtu wa thamani, na ili uwe mtu wa thamani lazima ujifunze kuwa na malengo kwenye maisha yako. Andika hili jambo kwenye maisha yako, usitafute mafanikio, tafuta kuwa mtu wa thamani. Wanadamu wote hapa duniani wanatafuta vitu vya thamani ili wavinunue, wavilipie, wavigharamie. Unapokuwa hapa duniani, ili utengeneze ile thamani, lazima uwe na malengo na focus kwenye jambo fulani, na lazima uwe na kitu unachokijua vizuri ambacho kitakuweka sokoni. Mwanadamu hatokuja kwako kwa sababu wewe ni fulani, ni mtoto wa fulani. Hapana, watakuja kwako kwa sababu una jambo fulani unalolijua. Ndio maana tukimweka rais wa nchi na mtu ambaye si rais, watu watakimbilia rais. Tukimweka msanii na ambaye si msanii, watakimbilia msanii. Tukimweka mwimbaji na asiye mwimbaji. Kwa hiyo kipawa, karama yako imebeba thamani ya maisha yako. Ujuzi wako umebeba thamani ya maisha yako. Kila ambacho Mungu amekupa zawadi nacho, kifanyie kazi, kimaste vizuri. Kumbuka, the way unavyoongeza ubora wa maisha yako ndo the way unaongeza thamani ya maisha yako. Wengi tunamlaumu Mungu kwamba oh, Mungu imekuwa hivi hivi hivi, mbona mimi niko hivi, mbona sifanikiwi, mbona maisha yangu yako hivi, mbona nadharaulika. Lakini jiulize, kati ya yale Mungu aliyokupa kama karama, umeifanya kwa kiwango gani itengeneze thamani ya maisha yako? Kumbuka, mwanadamu hatakiwi aandame fedha au akose usingizi kwa kufukuzia fedha. Fukuzia kufanya kitu fulani kwenye maisha yako cha thamani ili fedha ianze kuandama, ili watu watafute kukulipa, ili watu watafute kuzawadia fedha, kwa sababu fedha ni zawadi. Hapa duniani ukitengeneza mazingira ya kukimbilia fedha, kuitafuta, kufanya kazi kwa ajili ya fedha, kupigania fedha, kukimbilia fedha, kutoa maisha yako, yani akili yako imebeba kutafuta fedha, utapotea. Tafuta kufanya jambo ambalo mwanadamu hataondoka kwako bila kukupa fedha, hataondoka kwako bila kukupa kitu cha thamani, bila kununua kitu kutoka kwako, bila kulipia kitu kutoka kwako au kukupa zawadi. Ukiwa ni mtu wa thamani hapa duniani, hautohangaika. Na ili uwe mtu wa thamani, lazima ufocus, ufanye kitu cha thamani na uwe na mwendelezo na ukiboreshe na uwe wa tofauti duniani. Haya ni mambo ambayo Mungu aliyaumba kwa mwanadamu anayotakiwa yajue. Kila mwanadamu Mungu alimpa kipawa, ila ni wachache ambao wanatambua karama zao au vipawa vyao na kuvifanyia kazi na kuviboresha. Yusufu alipogundua ana kipawa cha kufasiri ndoto, alikifanyia kazi. Daniel alipogundua ana kipawa hicho cha kufasiri maono, alikifanyia kazi. Sasa ili vipawa viweze kukua, unaweza kuomba, unaweza kusoma neno, unaweza kutafuta ujuzi mbalimbali, unaweza kwenda darasani ujifunze, unaweza kutafuta watu waliofanikiwa kwenye hiyo field na kujifunza zaidi ili uzidi kukomaa. Na lazima utafute kitu ambacho ni cha tofauti na watu wengine, hata kama ni sawa na cha watu wengine, lakini ukifanya kwa ubora zaidi, kwa sababu watu wanatafuta kitu cha tofauti.
ili wakilipie fedha, ili wakinunue, ili watoe fedha kwa ajili ya kile kitu. Nataka nikuulize, wewe una kitu gani unatambulika kwacho? Je, ukitajwa jina lako linatajwa nani? Kuna mtu likitajwa jina fulani unasema huyu ni mfanyabiashara, huyu ni mshauri, huyu ni kiongozi, huyu ni mwimbaji. Wewe jina lako likitajwa unajulikana kama nani? Kile unachojulikana kwacho ndo kinachoweza kukuingizia fedha. Kwa leo unaweza uteseke na umaskini na unaweza kuja kufa maskini kwa sababu hujataka kuwa ni mtu wa thamani, mwenye kitu cha thamani ambacho watu watakitafuta ili wakilipie. Angalia vipawa vyako, angalia karama yako, angalia ujuzi ulionao, uboreshe, ufanyie kazi ili watu wakulipe fedha kwa huo ujuzi, kwa huo ubora, kwa hiyo thamani uliyoitengeneza kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa hii elimu ikusaidie ili uwe wa thamani na ili upate fedha duniani. Hujampokea Kristo na unatamani kuokoka, mwambie, Bwana Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi, leo nakiri dhambi zangu na kuziungama. Nakiri kwa kinywa changu wewe ni Bwana, naamini moyoni mwangu kwamba wewe ulikuja kutuokoa. Leo naomba uniondoe kwenye kitabu cha hukumu na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yangu. Unipe kujua, kufahamu na kuelewa ufalme wa Mungu na mapenzi ya Mungu, lakini pia unipe kuwa mtu wa thamani, niweze kujua kusudi la kuumbwa kwangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Shalom.